Dada yenu nimepatikana. Dada yenu nimepatikana, nikiwaambia nimepatikana, nimepatikana. Ndugu zangu, hapa ninavyowaambia. Ndio nimeletewa habari, yani kama wana wago. Ni vile nina jina, lakini ilikuwa ni kitu kinafanywa siri, siri, siri mpaka waje kunistukizia. Ni vile na watu kila sehemu Tanzania ndo nimeletewa. Ndugu zangu, Samia muuaji, Samia kimama, Samia Suluhu. Ndugu zangu, kanifungulia economic case. Nimefunguliwa economic case Tanzania. Navyoambia, nimefunguliwa economic case hii hapa, iangalieni. Hiyo mmeiona. Hii kesi ni serious, sio kesi ya kijinga ndugu yangu, maana ni economic case. Hii kesi ni deportable. Yaani ni kesi ambayo naweza kudeportiwa kutoka Marekani ndugu zangu. Nikarudishwa Tanzania, Samia nikaenda kupigwa shoti za chuchu ndugu zangu. Yaani ndugu zangu, naenda kupigwa shoti za chuchu mimi na kina Bashite. Narudishwa ndugu zangu. Naenda kupigwa shoti za chuchu. Ndugu zangu, Samia anataka roho yangu. Anataka kuniua. Kisa napigania haki za Watanzania ndugu zangu. Ananiitaka roho yangu. Anyway, ni hivi. Yaani ni hivi. I think hawa watu hawana akili. On a serious note, I think hawana akili. Samia na wapumbavu wake wote na huyo attorney general wote. Yaani wamekaa wakatafuta kesi ambayo itawaconvince serikali ya Marekani kunirudisha bila kutumia akili. Kwa mambo yanayoendelea Tanzania, kwa mauaji yaliyotokea Tanzania, hakuna hakimu wa Marekani atakayesaini Mange apandishwe ndege arudishwe kwenye nchi inayoua raia, inayoua raia, inayoteka raia. Hakuna jaji. Yaani hata ningekuwa sio nimefanya nini, hakuna jaji wa kunirudisha nikauawe na Samia na watu wake. Hayupo. Sasa sijui wanafikiria nini. Lakini pia nashukuru nimejua mapema ili na mimi nianze kujipanga. Lakini pia nilikuwa nataka niombe wa Tanzania. Kesi yangu inasikilizwa tarehe 4 Disemba ambao ni kesho kutwa. Tarehe, I think itakuwa Thursday or something. Na saa 5 asubuhi Kisutu. Inasikilizwa saa 5 asubuhi Kisutu. Mmeona hapo jaji nani sijui. Naombeni wa Tanzania muende Kisutu mkasikilize kesi yangu. Mniambie kesi iliendaje, imekuwaje, wameamua nini, na dipotiwa lini, wehe. Kwa hiyo huku kwa mwenzenu hapa sasa hivi ndio nakaa nasubiri FBI wanifuate muda wote, nifuatwe na FBI mimi. Samia huna akili ndugu yangu, akili huna, akili huna. Wewe unadhani mimi Trump ata mkaniletee, lakini Samia wewe jua hivi ndugu yangu, mimi sio mimi ni Tundu Lissu wa kike ndugu yangu. Samia Suluhu, mimi ni Tundu Lissu jike, mimi Tundu Lissu wa kike ndugu yangu. Kwanza mimi Tundu Lissu wa kike. Hakuna jela utakonitishia mimi ya kunirudisha nyuma. Hakuna risasi utakaonitishia mimi ya kunirudisha. Yaani hakuna. Ndio kwanza unanitia moto. Yaani mimi Tundu Lissu wa kike. Yaani mimi ni yule, yaani hata kama Marekani ikikubali kunirudisha mimi Tanzania, ndugu yangu mimi nafika pale pale airport bado napambana. Yaani mimi ndugu yangu, mimi Tundu Lissu nyuma ndugu yangu. Hii, afu mimi utakuwa unijui. Mimi naona hawanijui mimi. Ulizeni watu waliosoma na mimi tokea primary wanaonijua. Ndugu yangu, mimi Simba jike. Mimi Simba jike. Yaani moto ni ule ule. Hakuna utakachofanya. Yaani wewe utakachoniweza mimi Samia Suluhu uniue ndugu yangu. Unitumie wa Mexico waniue. Hutonitishia kwa kesi kunirudisha Tanzania. Mimi kwanza kurudisha Tanzania sijui kufa. Siogopi ndugu yangu. Yaani wakiweza kunirudisha kwanza nitarudi vile vile na mapingu yangu, nakwambia nashuka pale bado nachamba, mnipige risasi pale pale airport nife ndugu yangu. Siogopi wala si nini. Jike. Mimi ni Simba jike, mimi Mandela wa kike ndugu yangu. Yaani hamtonitisha kwa lolote. Yaani ni hivi, hata mkifanikiwa kunirudisha mimi ile siku kabla sijarudi na posti mambo mengine ili nikitua na ndege muwe mna hasira zaidi. Mbwa nyie. Shenzi type. Jamani, Disemba 9, Disemba 9 nchi nzima tunadai haki. Watufunge wote, watuwekee makesi wote, watumalize wote. Nchi inakombolewa. Gen Z.
Huwezi kunitisha mimi wewe. Economic case nifungulie ya mauaji kabisa. Mbwa muuaji mkubwa wewe. Na tutakushinda na tutakutoa na utatoka nyawe. Samia, mimi unijui ndugu yangu. Yaani hiyo kama serikali ya Marekani ikikubali kunirudisha, nikirudi wale watu wako wabakaji wale wanichukue mimi, wale ambao waliwabaka wa Kenya wale wanichukue mimi, wanibake mbele, wanibake nyuma, wanibake kwenye pua, kwenye masikio, kwenye mdomo. Wakimaliza nasema kamwambia Samia kwa mamako. Ndugu yangu mimi, yani mimi ni wale nakufa huku bado nakwambia kwa mamako Samia. Sitokaa nisalimu amri mimi. Yani hakuna mtakachoweza kunifanya mimi cha kusalimu amri. Yani hakipo. Hey, ndugu yangu, economic case nifungulie mauaji kabisa. Nyawe. Fanya nini? Hamna la kunifanya. Hii ndio picha ambayo mimi nilitaka dunia ione. Kuna point kaongea. Ami, sio point, upumbavu kaongea. Kasema kwamba nguvu gani nyie mlitaka itumike? Wale walikuwa wanataka kufanya mapinduzi, mlitaka tuangalie mpaka wafanye? Nguvu gani ambayo ndio ilikuwa nguvu sawa ya kutumia? Wewe unaambia wazungu kitu kama hiko? Wewe unadhani wale hawaja experience? Mimi mwenyewe hapa Marekani nimesha experience, nimeshaona riots hapa Marekani. Tena riots za kutokana tu na mtu mmoja kuuliwa na polisi. Wa Marekani walichoma hapa vitu kuhusu issue nani yule George Floyd. Walichoma maduka hapa, walichoma majengo hapa. Kulikuwa kuna moto, kuna states huko moto mtupu. Serikali haikwenda kupiga risasi raia. Marekani ni nchi yenye silaha kubwa dunia nzima, jeshi lenye silaha dunia nzima. Mbona hawakwenda kuwamaliza maliza pale wananchi kwa kuchoma vitu? Kwa sababu that's not how you deal. Kwa sababu serikali ilielewa imekosea. Imekosea. Na ilielewa hasira za wananchi. Sisemi kwamba kuchoma vitu kufanya nini ni kitu legal. Lakini nasema imesha happen nchi ngapi? Mbona hawakupigwa risasi? Nepal. Nepal ilikuwa ni moto mtupu pale. Mbona serikali haikwenda kupiga risasi watu pale? Mbona hawakwenda? Nchi ngapi imefanyika maandamano wanachoma choma vitu? Mbona wananchi hawakwenda kumwagiwa risasi na serikali? Wewe unajaribu kunormalize kwenda kuua watu kwa sababu wamechoma vitu. Alafu yaani kwamba watu waelewe. Hakuna atakaye kuelewa. Watakao kuelewa wewe kwa ulichokifanya ni wauaji wenzio na machawa wako. Hakuna Mtanzania mwenye akili timamu ataelewa hiko kitu. Yale maandamano ya Tanzania yalikuwa yana njia mbili ya kumalizika. Zilikuwa ni njia mbili tu ya kumaliza yale maandamano. Yalikuwa njia mbili. Njia ya kwanza ilikuwa ni wewe kujiuzulu. Ya kwanza ilikuwa ni wewe kujiuzulu. Ungejiuzulu, yani maandamano pale pale yangeisha. Kila mtu angetulia. Njia ya pili ndio ilikuwa ni hiyo wewe kuua watu. Njia haramu. Ukachoose kuua watu. Ukafanya conscious decision kwamba uue watu kuliko wewe kuachia nchi. Unasema walitaka kufanya mapinduzi. Unasema eti mwacheni mtu amalize muda wake. Ndugu yangu, Watanzania wamepitia mateso for 4 years. Wamepitia utekaji. Wamepitia ufisadi wa kihistoria. Wamepitia umaskini. Wamepitia huduma za afya mbovu. Maji ya kunywa safi tu yamekosekana kwenye nchi for 4 years. Hayo yote acha. Ukaamua kuwatoa watu wote kwenye uchaguzi. Ukamfunga Tundu Lissu. Ukawafungia Chadema kufanya siasa. Ukamtoa mpaka Mpina. Ukajiweka wewe ndio peke yako. Baada ya mateso yote uliowapitisha Watanzania for 4 years, ukawatolea options zozote za kumchagua mtu mwingine yoyote, ukajipitisha wewe kwa nguvu. Wewe ulikuwa unadhani reaction ni inaenda kutokea ni ipi kwenye ule uchaguzi? Dunia nzima ilikuwa inaongea kwamba Samia is running against her own shadow.
Dunia nzima ilikuwa ina expect machafuko kutokana na matendo yako wewe. Leo unataka ku act as if kwamba yani Watanzania waliamua tu kwenda kuandamana. Dunia nzima inaelewa, kila mtu mwenye akili inaelewa vijana wa Tanzania walifikaje walipofika. Uliwafikisha wewe walipofika. Na speech yako uliongea leo umeenda kuitengeneza Disemba 9 kubwa zaidi. Disemba 9 kubwa zaidi. Ndugu yangu. I mean, sio ndugu yangu wewe. Ni muuaji wewe. Huwezi kuwa ndugu yangu. Kuna mifano mingi. Vijana wakishaamua kusimama kupambania haki, huwaga warudi nyuma, hata wauliwe wangapi, huwa hawarudi nyuma mpaka serikali inarudi nyuma. Hawajawahi kurudi nyuma. Waangalie vijana wa South Africa, ndugu yangu. Waliuliwa miaka mingapi? Walirudi nyuma? Waliuliwa mpaka walishinda. Ndugu yangu, vijana hawajawahi kurudi nyuma. Nakwambia vijana wa Tanzania watashinda hii mechi. Wewe kama ukutaka mtoto wako afe au atiwe kilema, kwa nini hukumkataza kwenda kwenye maandamano? Maandamano ni haki. Maandamano ni haki. Na hawa vijana sio watoto wadogo. They are over 18. They can make up their own decision. Na maandamano ni haki yao. Cha pili, Samia na Watanzania, naomba mnisikilize. Asilimia kubwa ya watu waliokufa kwenye yale maandamano sio Watanzania waliokuwa barabarani kwenye maandamano. Asilimia kubwa, naomba ni repeat hii point na kila mtu aelewe, asilimia kubwa ya Watanzania waliouawa kwa sababu ya maandamano yale hawakuwa kwenye maandamano. Waliouliwa barabarani kwenye maandamano, hata picha ukiangalia, waliouliwa wakiwa barabarani ni watu wachache. Wengi wameuliwa kwenye mitaa ambao hawakuwa wakiandamana. Wengi wameuliwa majumbani. Sasa unaongelea vipi kuambia wazazi kwamba kwa nini hamkuwakataza kuandamana, na wakati uliwafuata watu majumbani, umewaulia ndani kwenye mitaa yao, hawakuandamana? Yani kwamba haukutaka ushahidi mkubwa wa mauaji, ndio maana haukuwaua ambao walikuwa barabarani wanaandamana. Uliwaua wachache sana. Ulienda kuua zaidi mitaani, majumbani, ili watu waambiane wanaua, ili uue bila ushahidi. Lakini watu wakajitahidi wakapata ushahidi, tukaposti. Na hii ni message kwenu wa Tanzania ambao mnajipanga msiandamane tarehe 9. Wale ambao mnataka kuogopa, nyinyi ndio mtakaenda kufa kama alivyofanya 29 Disemba. Waliokufa wengi ni majumbani. Kwa hiyo tarehe 9, jua pona yako wewe ni kuandamana kutoka ndani kwenda barabarani kwenye public. Na kumbuka kwamba dunia itakuwa inaangalia haya maandamano ya 9 Disemba. Kwa hiyo hataua barabarani, ataenda tena majumbani kwenye mitaa kule ambao mmejificha. Nyinyi mtakaojificha ndio atakaowafuata. Hataua barabarani kama alivyofanya maandamano yaliyopita. Hakuua barabarani. Waliouawa hata zile video zangu za kwenye nani, za kwenye Twitter, mauaji mengi ni watu ambao walikuwa wanafanya shughuli zao kwenye mabaa, wamekaa kwenye mabaa, kwenye pool table. Ni watu ambao hata hawakuwa kwenye maandamano, ndio mauaji mengi. Mtu yuko sijui kwenye duka, yani hakuna hata maandamano. Wale ambao walikuwa barabarani kabisa wanaandamana, unahesabu. Kwa hiyo Watanzania, tarehe 9 tokeni. Tarehe 9 Disemba, Watanzania, pona yako wewe, kujiokoa wewe, toka ndani, ingia barabarani. Ukijifungia, yani hata huko vijijini, hata useme utakimbia da uende vijijini. Kule vijijini kule Mbeya, sijui Mbarali, wapi wapi, Mbeya kule ndani ndani walikuwa wanafuata, yani watu huko ndani ndani wanaenda kuwa, yani walichokuwa wanataka ni message sambae, jamani wanaua, tusiandamane, wanaua hivyo. Kwa hiyo tarehe 9 Disemba kila Mtanzania, jamani, hatuwezi kukubali huyu mtu abaki kwenye nchi. Tarehe 9 Disemba. Na nimeona kuna watu Leo jamani, yani ukaongea nimeumia mpaka nimeishiwa nguvu. Huu sio muda wa kuishiwa nguvu ndugu zangu. Huu sio muda wa kuishiwa nguvu vijana wa Tanzania. Huu sio muda wa kuishiwa nguvu wazee wa Tanzania. Samia leo katangaza vita na wananchi wa Tanzania. Huu sio muda wa kurudi nyuma, ni muda wa kudai haki. Tarehe 9 Disemba kila mtu anatoka ndani na bango lake, tunadai haki kwa amani. Atajua yeye kama anaua nchi nzima, anafanya nini ataua yeye, lakini hakai. Hakai. Ndio hilo.